So na unafahamu kwamba tushia kumpeleka hospitali tukaambiwa kwamba asumbuliwi na chochote, si ndio hivyo?
Kwa hiyo nyinyi mmeamua mnafanyaje?
Mimi mpango wangu nimpeleke kwa mganga.
Kwa mganga? Sasa kwa mganga kufanya nini?
Sasa tumeenda hospitali tumeambiwa asumbuliwi na chochote, na nikimwambia kaka tutafute njia nyingine ya kumsaidia bado hahitaji. Namuuliza shida nini, anakwambia mwache tu afe. Kwa mimi naendelea kubaki vivi kumwangalia ndugu yangu anateketea.
Sawa, tunang'ang'ania. Mimi nitajitahidi, hela kesho nitakupa.
Poa, haina shida. Mimi acha nisubiri, maana shida yangu ndio hiyo, sina shida nyingine.
Unajua nimejaribu kufanya kila linalowezekana, lakini kwenye hili imekuwa gumu sana sana. Sijawahi kufeli kwenye maisha yangu toka nianze kufanya hii kazi, lakini swala hili ndugu yangu, sielewi pa kuanzia wala pa kumalizia.
Sasa wewe kama ndo mkubwa unasema umefeli, si tutafanyaje?
Unajua kuna mida inahitaji ukae chini na utulie, ufikirie cha kufanya nini. Alafu kuna mida unaweza ukapata ule muda wa kufikiria unachotaka kukifanya na bado ukakosa majibu. Sawa, mimi ni mkubwa, lakini bado ninahitaji mawazo ya kutoka kwenu nyinyi, na ndio maana ukawa wingi. Kama mimi kwa mfano nikisema nimeshindwa, ndio tulishashindwa kulifanya hili swala.
Mimi kuna jambo nataka nifanye, kwamba tukutane baadaye tujadili wote kwa pamoja. Kujadili swala hili kwa wewe peke yako huwezi. Shafahamu, hatuwezi tukashindwa kitu. Tunapokutana pale kuna mawazo mengi, kila mtu atatoa neno lake, litawezekana tu.
Jambo gani?
Kwenye wengi hapawezi pakashindikana kitu.
Bwana? Mimi nakutegemea bwana, hii usiliharibu.
Wewe niamini mimi.
Ukifanya tofauti na unachokiahidi hapa, utakuja kuona na wabaya.
Wewe niamini mimi mzee. Hii itawezekana tu. Tumefanya mangapi? Tena magumu kuliko hili.
Tena usishangae nikaja nikaanza na wewe, nitaanza na wewe na sitaogopa kufanya kitu chochote. Nikiamua kufanya maamuzi nafanya, hakuna mtu wa kunizuia. Kwa hiyo jitahidi.
Mimi nishakwambia lazima liwezekane vyovyote vile.
Haya, mimi nimemaliza, wafahamishe kila mtu ili swala lifanyike mapema.
Haina shida.
Mimi nimekuelewa, lakini sina cha kukusaidia kwa sababu angekuwa mgonjwa yuko hapa, ningejua nianzie wapi nimalizie wapi, lakini mgonjwa yupo mbali, siwezi kusaidia kwa hili. Licha ya hivyo, kuhusu mgonjwa ana hali mbaya sana, tena sana. Sasa siwezi kusema kwamba anakufa leo au kesho, kwa sababu kufa Mwenyezi Mungu peke yake anaijua.
Sasa hamna njia yote ya kuweza kumsaidia. Kiukweli rafiki yangu ana hali mbaya sana na hana msaada wote ule zaidi ya kwangu mimi na ndugu yake yule, na ndio maana mimi niko hapo kwa ajili ya kumpambania uhai wake. Hebu angalia jinsi gani naweza tukamsaidia basi, anateseka sana.
Katika hili siwezi kusaidia tena, siwezi, ila maamuzi ni ya kwako, kwa sababu nishakwambia akiwepo tajua tuanzie wapi.
Kwa hiyo kama atafika hapa mgonjwa, uhakika wa kupona upo.
Naam, akiwepo tunajua tunaanzia wapi tunamalizia wapi.
Basi acha tuone.
Ah, shemeji.
Aha, niambie shemeji yangu.
Ah. Ah, shemeji una baya.
Haya, niambie za huko.
Habari gani?
Hapa kwangu kwema tu, sijui huko ulikotoka.
Na mimi naona shemeji uko poa, asubuhi tumependeza.
Kuna matatizo ya haya, niambie kuna jipya gani leo?
Hamna shemeji. Vipi kwani? Mgonjwa yupo?
Mgonjwa? Hapana. Maana nilivyotoka gengeni nimerudi hapa sikumkuta. Lakini bila shaka itakuwa katoka na Tindo. Vipi kwani?
Hamna, nikuuliza tu shemeji yangu.
Unataka kumuona leo?
Ah ah. Ah, shemeji mimi naondoka.
Hebu ngoja kwanza. Mbona umemuulizia mgonjwa?
Nini tena shemeji?
Nauliza, mbona umemuulizia mgonjwa?
Hamna chochote shemeji. Hamna chochote.
Wewe unanijua kama mimi sipendi ujinga.
Hamna.
Na unapenda sana kuniona nimekasirika. Kuwa serious, niambie kilichokuleta hapa ni nini? Unataka ugundue nini?
Basi samahani shemeji, ngoja nikwambie. Shemeji, mgonjwa nimemkuta na rafiki yake.
Rafiki yake?
Eh.
Rafiki yake gani?
Kilapo.
Kilapo?
Eh. Au mjui.
Ina maana Mdumi hapa katoka na Kilapo.
Ah, shemeji. Eh. Nimemkuta kule kona kule. Ah, shemeji mimi naondoka shemeji yangu.
Kumbe huyo Kilapo anatuzoea vibaya eh?
Ah, shemeji.
Wewe nenda nenda bwana, niachie mimi nitajua la kufanya.
Baadaye shemeji. Haya shemeji, bye.
Mpuuzi huyu ujue. Subiri. Kiboko yake mimi ninamjua, nitamfundisha.
Baby sema.
Safi.
Kuna nini? Maana umeona blaza hapo yuko hai hai. Kuna shida yote?
Umetumwa? Kwa hiyo ndio ulivyoambiwa zunguka huko, ukifika nyumbani hujaelewa kitu chochote, nenda wakala yetu yupo, atakujibu. Ndio mlivyotumana hivyo. Kwa hiyo na kaka yako ndio kukujaza huo ujinga. Zunguka zunguka, wakala yetu yupo, atatuambia chochote kile, si ndio?
Sasa shemeji, mimi kosa langu liko wapi? Au kosa langu kuuliza?
Wewe kosa lako ulijui? Ina maana wewe mlio ulijui kosa lako? Unataka ufanyiwe nini ili ujijue mimi nishaji hapa pa kujitambua? Ufanyiwe nini? Sikiliza wewe mtoto wewe, usinizoee. Mimi sio wakala wa familia. Haya ninayopambana nayo hapa kwenu yanatosha sana.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo hujijui, umezunguka huko, umepanga ya kuyapanga, ukaja kumuiba ndugu yako humu, ukaondoka naye. Sasa hivi unauliza unaifanya hujui, si ndio? Wewe hujapanga njama wewe ya kuja kumchukua Mdumi mle ndani. Sawa wewe na Kilapo. Hamjaje nyinyi kumchukua?
Kwa hiyo kuniambia kwamba Mdumi ndani hayupo.
Mpuuzi mkubwa wewe. Usinizoee wewe mtoto wewe, hujanioa wewe. Amenioa mimi kaka yako. Tena ushike adabu yako. Toka! Mpuuzi mkubwa wewe. Muangalie vile. Mtoto mdogo unapambana na mambo ya kikubwa. Nyoo! Mjinga mkubwa wewe.
Hayupo ndani, ameshahamishwa. Tena inaonyesha amehamishwa toka mchana. Tafsiri yake ndani hayupo. Kinachotakiwa sasa hivi turudi kambini kwetu tukafanya kila iwezekanalo usiku huu kabla ya kuja kucha awe ameshapatikana na amerudishwa kambini. Sawa? Mbukwa.